Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tena inapenda kuutaarifu umma wa Watanzania kwamba katika jitihada za kuikuza na kuieneza lugha ya Kiswahili kupitia Chuo Kikuu chetu cha Dar es Salaam tumeanza kutoa mitihani ya kimataifa ya ujuzi wa lugha ya Kiswahili. Hii ni hatua muhimu sana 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 katika kukuza lugha. Kama mnavyofahamu, ili ujulikane kama ni mjuzi mweledi wa lugha fulani, lazima uwe umefaulu mtihani wake fulani. Upi huo? Sasa ndo tunakuja hapo kwamba chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam kimekuja na mkakati huo. Na mtakumbuka kwamba marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishafanya juhudi kubwa sana za kuendeleza na kueneza lugha ya Kiswahili pamoja na kusimamia ubora wake ndani na nje ya nchi. Lakini hata katika awamu zilizofuatia za marais wetu waliofuatia katika awamu zote za uongozi wa nchi hii, pia walitilia sana mkazo swala la kuimarisha lugha hii ya Kiswahili na kuiendeleza. Sasa katika awamu hii sasa tumeona mafanikio makubwa ya swala hili la kuendeleza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, sasa Kiswahili kimekuwa moja ya lugha rasmi za Jumuiya ya Nchi za Maendeleo ya Kusini ya Afrika, yani SADC. Na hii inatokana na msukumo mkubwa sana ambao umeonekana katika kipindi hiki cha awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu. Sasa msukumo huu ukichangiwa na sababu nyingine umekifanya Kiswahili kuwa moja kati ya lugha 10 zenye wazungumzaji wengi duniani. Na aidha kwa sasa lugha ya Kiswahili inafundishwa katika shule na vyuo vikuu vingi sana hapa duniani. Sasa katika kuunga mkono juhudi za serikali za kukieneza Kiswahili na kusimamia ubora wake, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimechukua jukumu la kuanzisha mitihani ya kimataifa ya ujuzi wa lugha ya Kiswahili tena sanifu. Sasa ili lugha ya kimataifa ipate nguvu zaidi, hutungiwa mitihani ili wanaojifunza lugha hizo waweze kutathminiwa na kupata vyeti. Katika lugha kuu za dunia, mitihani hii hufanyika ikiwa na majina mbalimbali. Kwa mfano, kwa lugha ya Kichina kuna mitihani inaitwa HSK au HSKK, aina mbili, HSK na HSKK. Watatuambia sasa kirefu chake hao kama mnakitaka. Kwenye lugha ya Kispanish, Spaniola inajulikana kama DELE. Kwenye Kiingereza wengi tunaifahamu inaitwa TOEFL, na Kiarabu inajulikana kama ALPT. Sasa tunakuja na ya Kiswahili. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinakuwa ni chuo kikuu cha kwanza duniani kutunga mitihani hii inayoonyesha umahiri wa mtu kutumia lugha ya Kiswahili. Watasimamia uendeshaji wa mitihani, watasimamia usahihishaji wake na mwishowe watatoa vyeti ambavyo vitakuwa vinatambulika kimataifa. Ndugu waandishi, ni ukweli ulio wazi kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina uzoefu wa kutosha na umahiri mkubwa katika ufundishaji wa lugha ya Kiswahili, na vyuo vingi vikuu duniani vimekuwa vikipata uzoefu huu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wamekuwa na uhusiano na vyuo vikuu vingi. Tayari kuna makubaliano baina ya walimu wa Kiswahili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na walimu wanaofundisha Kiswahili katika vyuo vikuu vya nje kuhusiana na mitihani hii ambayo itaanza kutolewa mwakani. Mitihani itaanza kutolewa mwezi Januari, Februari mwakani. Kwa hiyo sio muda mrefu kutoka sasa hivi. Sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimejiandaa kuhakikisha kwamba mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano iko imara na madhubuti ili kuwezesha mitihani hii kufanyika kwa ufanisi na kwa kiwango cha kimataifa. Kwani kuna wahitaji ambao watafanyia mitihani hii wakiwa nje ya Tanzania. Sasa sio lazima wasafiri waje mpaka Dar es Salaam, waje Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanya mitihani hiyo. Hapana, wataifanyia huko kwa walipo kwa kutumia mifumo hii ya teknolojia ya mawasiliano. Walengwa wa mitihani hii ni watu wote ambao wanajifunza Kiswahili kama lugha ya pili au lugha ya kigeni, yaani sio lugha yao ya kwanza. Na italenga kupima usanifu katika kusoma, kuandika, kuongea na kusikiliza. Wanatarajia kutoa mitihani hii mara 6 kwa mwaka ikiendana na vipindi vya masomo ya Kiswahili katika ngazi mbalimbali.
Na kama nilivyosema, itafanyika kwa mfumo wa kielektroniki katika vituo ambavyo watakuwa wamevichagua vya kufanyia mitihani hiyo duniani kote, ambapo tayari makubaliano ya kuendesha swala hilo yanaendelea kufanyika kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vile vituo vitakavyotumika kufanyisha mitihani hiyo.
Kwamba je, ni lazima kama TOEFL ambao inamlazimisha mwanafunzi anayekwenda kusoma katika nchi zinazozungumza Kiingereza au amefanya huo mtihani? Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sasa hakijaweka huo utaratibu kwa sababu ndio mwanzo. Hatuwezi kuwa tumeanza tu alafu tunaweka utaratibu aina hiyo, lakini kwa vyovyote vile baadaye itakuwa hivyo. Tunachoweza kufanya kusema ni kwamba kuna wanafunzi wengi wamekuwa wakisoma lugha ya Kiswahili huko nje na wangelipenda kuja katika nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, lakini pia wangependa wawe na utambulisho kwamba mimi nafahamu Kiswahili kwa ngazi fulani. Hawa ndio ambao tunawalenga. Kuna watu ambao wanakuja kama wanadiplomasia, angelipenda ajifunze lugha ya Kiswahili na hata akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine awe anaweza kueleza kwamba nina ujuzi wa lugha fulani. Hawa pia tunawalenga. Kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika maeneo mbalimbali ambako lugha ya Kiswahili inazungumzwa. Wangelipenda waweze kuwa mahiri katika lugha hiyo ili iwawezeshe kufanya biashara vizuri. Kuna watu wa elimu ambao wanakuja sio tu katika kufundishaji, lakini katika tiba. Kwa mfano tunapata madaktari ambao wanakuja katika hospitali zetu, wangelipenda kuwasiliana na wagonjwa, angependa pia awe na lugha ya Kiswahili. Sasa kuna sekta mbalimbali ambazo hawa watu kwa muda mrefu ama wanafahamu Kiswahili lakini hawana uthibitisho wowote, unaona, au wangelipenda kuwa na uthibitisho. Kwa hivyo cheti hiki kinawalenga watu wa aina hiyo. Na ni kweli kwamba baadaye jinsi Kiswahili kinavyozidi kuenea katika vyuo mbalimbali, wale ambao watapenda kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuendelea kusoma Kiswahili wanakuwa lazima wawe na cheti. Wale wanakuja kusoma Kiswahili tu, kwa sababu kuna watu wanakuja kusoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au vyuo vingine vyote hapa Tanzania wakiwa wana stadi nyingine, kwa mfano uhandisi, madini, jiolojia na kadhalika. Hawa si lazima, lakini akipenda kusema ningependa kufahamu lugha ya Kiswahili, nataka kufahamu mtihani wake, hawa pia tunawalenga. Kwa hivyo kwa sasa hivi sio lazima, lakini tunakoelekea inawezekana ulazima ukatokea. Je, ni swali lilikuwa ni kuna neno kwa kutoka kwa nadhani kwa Shabatole kwamba kuna ufupi huu mtihani unaitwaje? Ndio. Mtihani huu una jina la MKUKi. MKUKi, ile a ya mwisho ni ndogo. Kwa hiyo unaandika neno MKUKi kama unafahamu MKUKi, lakini ile a ya mwisho inakuwa ni ndogo, maana yake ni mtihani wa kimataifa, mitihani ya kimataifa ya ujuzi wa Kiswahili, MKUKi. Kama ambavyo umesikia HSK, HSK, HSKK, DELE, TOEFL na kadhalika. Na vyote hivyo vina ni vifupi vya maneno fulani. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni MKUKi, kwa maana mitihani ya kimataifa ya ujuzi wa Kiswahili.
Sio jambo moja la uhalali wa mtihani huu kutolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kutokana na swala pia la kihistoria. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina taasisi ya taaluma za Kiswahili ambayo kihistoria ni taasisi kongwe kuliko taasisi zote duniani ambazo zinahusika na ukuzaji na uendelezaji wa lugha ya Kiswahili. Taasisi hii kihistoria ilianza mwaka 1930 na ilianza ikiwa ni kamati ya lugha ya Afrika Mashariki, na baadaye kamati hii iliendelea kubadilisha jina ikawa Chuo cha Uchunguzi wa Kiswahili, na baadaye ikawa Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili kama yani TUKI, ambayo imefahamika sana, vitabu vyake, kamusi zake na kadhalika. Na baadaye mwaka 2009 sasa taasisi hii ya uchunguzi wa Kiswahili ikaungana na iliyokuwa idara ya Kiswahili na kuanzishwa kwa Taasisi ya Taaluma za Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo licha ya uhalali wa kitaifa kama alivyoeleza Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini pia tuna uhalali wa kiujuzi na kihistoria katika kufundisha na kufanya tafiti kuhusu lugha ya Kiswahili. Na taasisi hii pia ndio mwandishi wa kamusi ya Kiswahili sanifu. Kwa hiyo waandishi ni Taasisi ya Taaluma za Kiswahili, Kwa wale ambao wanaandaa kamusi ya Kiswahili sanifu, kamusi ya Kiswahili Kiingereza, kamusi ya Kiingereza Kiswahili na kamusi nyingine, na tuna kamusi pia za biolojia, kemia, fizikia na kadhalika. Kwa historia hiyo hatuna shaka hata kidogo kwamba tunaweza kuendeleza mtihani huu na tutakuwa ni wawakilishi wazuri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Leo na niongezee hilo ili